Alhamdulillah, ndugu zangu, nadhani wote tumesikia swali lililoulizwa na kijana pale ambalo linasema nini hukumu ya mtu kununua nguo ambazo zinatangaza kamari au zinatangaza kilevi, nini hukumu yake? Ndugu zangu Waislamu, nadhani swali ni muhimu na ni swala zuri na limeulizwa katika wakati munasibu, wakati muwafaka. Sisi wote tunashuhudia ndugu zangu katika vyombo vya habari jinsi ambavyo watu kwa kupenda timu zao za mpira wanagombania kununua jezi kwa kuonyesha mapenzi, kuunga mkono timu zao na kuziunga kifedha zile timu kwa maana ya kuchangia. Lakini kwa bahati mbaya sana zile jezi ambazo zinanunuliwa zimebeba jina ima majina ya kamari au majina ambayo ya vitu vilivyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya pombe na kamari na vinavyoabudiwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rijsun ni uchafu, kaeni navyo mbali ili muweze kufanikiwa. Sasa hilo ni katazo na ni karipio la Allah Subhanahu wa Ta'ala la moja kwa moja ambalo wanachuoni wamesema kwamba ni haramu. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala inasema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya uchamungu, mambo ya kheri na uchamungu, msisaidiane katika mambo ya uadui na madhambi. Wewe ndugu yangu unayopenda klabu yako ya mpira, kwenda kununua jezi ambayo imebeba jina la kamari ni kusaidiana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasikitisha sana ndugu zangu kuona vijana wa Kiislamu wanaingia na jezi hizo mpaka msikitini, jezi ambayo imeandikwa kamari, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha, lakini yeye anakuja nazo kuonyesha mapenzi yake kwa timu yake bila kujua kwamba anafanya moja katika makosa makubwa sana. Isikusababishie mapenzi yako kwa timu hiyo ya mpira kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazi wazi, kuchangia fedha zako sio tu kufanya kwamba ni sadaqatun jaria, ni kufanya maasiyatun jaria, ni maasia yenye kuendelea. Maana umetoa sijui umenunua shilingi ngapi hiyo jezi, wala wamekwenda wametolesha jezi zingine, umetoa mchango, kama umetoa sadaka katika maasia. Ni kosa kubwa ndugu zangu vijana, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tupaze sauti zetu kuwahimiza vijana wetu kwamba pamoja na kupenda timu zao, kuzishangilia, sijui kufanya nini, lakini tuanze na kipaumbele hichi kwamba waachane kwanza na haya mambo ya kuungisha jezi hizi za mpira ambazo kazi yake kubwa kabisa ni kutangaza kamari katika jamii. Tunaishi katika nchi ambayo sio ya Kiislamu, haifuati sheria za Kiislamu. Kamari imeruhusiwa, lakini wewe Muislamu hujalazimishwa na sheria yoyote kwamba utangaze kamari. Hiyo ipo katika uhuru wako wa kuabudu. Kwa hiyo tumia uhuru wako wa kuabudu kwa kuacha kununua majezi ambayo yamebeba majina ndani yake kuna mchezo wa kamari. Kama imebeba jina la klabu peke yake, mimi sidhani kama kuna tatizo lolote. Lakini kama imebeba jina la kitu ambacho Allah amekiharamisha, kusema kweli, kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, wewe Muislamu mwenzangu unanisikiliza, achana nayo mara moja. Sijui kama nitakuwa nimefanikiwa kujibu swali la kijana wetu, lakini ni swali ambalo limeulizwa kwa niaba, ambalo litakwenda kwa ndugu zetu wote Waislamu wanaotusikiliza na wanaotufuatilia katika vyombo mbalimbali. Allahu a'lam, jazakumullahu khairan.